Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa wateule wa Bwana na wasalimu asubuhi ya leo. Ningependa tushiriki neno la Bwana kutoka Wakorintho wa pili 6:14. Nitasoma Biblia ya Kiingereza. Do not be yoked together with unbelievers, for what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light and darkness have? What harmony is there between Christ and Belial? Or what does believers have in common with unbeliever? What agreement is there between the temple of God and idols? For we are the temple of the living God, as God has said, I will live with them, and I will walk among them, and I will be their God, and they will be my people. Wapendwa, maandiko inasema ya kwamba tusiungane na watu waovu. Maana ukiungana na watu waovu, kuna mambo ambayo unakuja kupatana nayo. Ukisoma maandiko kwingine katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:13, maandiko yanasema ya kwamba bad company spoils good character. Ukikaa na watu wabaya, tabia yako njema inaharibiwa na watu waovu. Kwa hivyo ukikaa katika vikundi vibaya, kuna mambo manne ambayo ningependa kutaja ama matano. Kitu ya kwanza, ukikaa na watu wabaya, wanaharibu tabia yako njema. Number 2, you miss fellowship with the Holy Spirit. Unakosa ushirika wa Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu anataka akupate ukiwa msafi. Number 3, people will judge you according to the people you sit with. Watu wanaanza kukufananisha ama wanaanza kukuchukulia kulingana na wale watu ambao unakaa nao. Wanaona kama mnafanana tabia. Ukisoma Amos 3:3 inasema ya kwamba watu hawawezi tembea pamoja wawili kama hawajapatana. Kwa hivyo watu hupatana ndio wakatembea pamoja. Na watu hupatana kwa tabia, kwa mienendo, kwa matamshi na kwa njia zao ndipo waweze kutembea pamoja. Number 4, you lack moral authority ya kukemea dhambi. Unapokaa na watu wabaya, unakosa ile nguvu na mamlaka ya kukemea dhambi. Maana utaambiaje mtu awachane na kitu fulani na kitu fulani iwapo wanakuona wewe unatembea na watu waovu? Na pia kitu kingine, ukikaa na watu waovu, ukikaa katika mikutano yao na kukaa kuwa in their company, wanaweza fanya kitu mbaya mahali ambacho wewe haujashiriki, ujipate huko katika mtego. Polisi ikianza kuwatafuta, hata na wewe pia ushikwe. Wakianza kutafuta suspect, waseme fulani pia anakuanga katika hiyo kikundi. Kwa hivyo mpendwa, jambo ambalo nafaa kuchunga kwamba nafaa kukaa katika mahali pazuri na watu wazuri. Unapata Wakristo wakati mwingine hata mipango yao ni watu wa kanisa, lakini mipango yao unapata wanahepa washirika wenzao, wanapanga na watu wa giza. Unajua wakati mwingine unaweza pata mtu ako kanisani, yeye mwenyewe hanywi pombe na kwake hatengenezi pombe, lakini anapeleka pesa na bidhaa kwa mtu mwingine ambaye hajaokoka amtengenezee pombe, amfanyie shughuli zake. Hapo wewe haujaokoka, unashiriki katika matendo mabaya na ni wewe umetengeneza hiyo pombe. Kwa hivyo mpendwa, unafaa kuwa mtu mwenye tabia njema na ukae na watu wenye tabia njema, ukae na watu ambao wanamjua Mungu. Hapo mtatiana nguvu, hapo mtakuwa na mielekeo mizuri. Lakini ukikaa na watu wabaya, wataharibu njia zako. Pia ukisoma kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza kuanzia 1 mpaka 3, pia naongelea habari ya heri mtu yule ambaye hakai katika vikao vya watu wabaya, watenda maovu. Kwa sababu gani? Ukikaa katika hivyo vikao, pia unapoteza ushirika wa Roho Mtakatifu. Unakuwa mtu wa kimwili, unaongea kimwili, unafanya kimwili, na hivyo unapoteza mwelekeo wako wa kiroho. Kwa hivyo wapendwa, tuwe watu ambao tunafanya ushirika mwema na watu walio wazuri. Kwa nini washirika wengine wanafanya mipango yao mpaka wanaficha hata wachungaji wao? Anaenda kuita mtu fulani akuje kumsaidia. Anaenda kuita mtu fulani akuje kufanya naye mambo ya siri ambayo hataki mchungaji ajue. Kwa sababu gani? Umekuwa katika ushirika na watu waovu na wamekufundisha njia mbaya. Unajua watu wanapokaa pamoja huwa wanashinda wakielezana shida zao. Wakati unafungua kinywa chako kueleza shida zako kwa watu wasioamini, watakupatia solutions za njia ambazo hazimpendezi Mungu. Mtu anaweza kuambia, huyo ndiye anakusumbua, fanya hivi na hivi umemalize. Unaweza shauriwa kuua mtu, unaweza shauriwa kwenda kwa mganga, unaweza shauriwa kwenda kwa wachawi, unaweza shauriwa njia tofauti. Ama ndoa yako inakusumbua, wakati unaongea na watu ambao hawajaamini, watakushauri njia mbaya. Unaweza kuambia tafuta mpango ya kando, unaweza kushauri tumia hiki na hiki, lakini ukiwa katika kundi ya watu walioamini, watatumia maombi, watatumia neno la Mungu kukuelekeza katika njia iliyo mzuri. Kwa hivyo wapendwa, chunga tabia yako, chunga mienendo yako na chunga watu ambao unakaa nao. Mungu awabariki, awainue, muwe na ibada njema. Hamisi muno. Mungu awabariki, na ningependa kuwabariki na wimbo huu.
Nyasaye,